Wakati mwingine shukuru kwa kila jambo. Biblia inasema Mariamu na Yusufu pamoja na ujauzito wakasema sawa, mke wangu, tufunge safari twende. Angalia, twende juu. Wakaenda kuandika kila mtu kijijini kwao. Pandisha. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareth akapanda kwenda Yudea mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa ukoo wa jamaa ya Daudi. Huko Bethlehemu mwanangu, sio na ubiri tu, nimefika. Haleluya. Mguse jirani yako mwambie Bishop amesafiri. Huku unako kusoma kwenye Biblia, mimi nimefika, nimekanyaga hilo eneo Bethlehem, pale ambapo Yesu alifika, mpaka pale chini limejengwa kanisa kubwa juu, halafu mnaanza kushuka, mnashuka chini mpaka kwenye hapo kaeneo. Nimeenda, nataka kujiridhisha ili nikija kukuhubiria nikwambie kitu ambacho nimeona. Maandiko tuliyosoma kwenye kitabu cha Luka, Biblia inasema Luka hakuwepo wakati matukio haya yanatokea. Lakini kwa nini Luka ameandika? Luka ameandika kwa sababu amejiridhisha hizo habari, amefanya utafiti. Niwekee hapo Luka 1, niwekee weka fasi. Luka 1 mstari wa 2. Ili tuone tunaenda sawa. Kuna mwingine ndio mara ya kwanza unafuata ibada hii live. Sema Sanja anaongea nini? Preaching the word of God. Hallelujah. Na Luka 1:2, angalia. Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Twende juu. Anasema nimeona vema mimi nami huyo Luka, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu. Nani? Teofilo mtukufu. Na Luka ni msomi, amesikia hizo habari, anasema naenda kujiridhisha mwenyewe. Maana yake anafanya utafiti, anachotuandikia amejiridhisha. No research, no right to speak. No research, no right to write. Somebody shout amen. Hallelujah. Nimeenda Yerusalemu mwanangu, nimeenda huko Bethlehem. Eneo la Yesu alio mpaka napita mle nasema, yani I wish mimi ningekuwa ndio Yesu, ningezaliwa hapa, nisizaliwe Ugaruku. Na you can imagine mimi ndio niwe Yesu. Niangalieni tena. Yaani Masanja mkandamizaji awe mwana pekee wa Mungu. Mngekuwa mnalala. Nakuja hapa na cheki namna hii. Najua time hii hapa mnasubiria anko kule afunue mabufe. Namwambia lete limoja hilo litupu, lete na la pili na inue baba kwa jina la Yesu biliani. Kuna mnabeba vikilo 50 50. Hiyo Yesu ni mwamba jamani. Kuna wakati kuna mazingira unasoma kwenye Biblia, lakini yote haya tunayosoma kwenye Biblia, angalia shughuli ilivyokuwa ya kuzaliwa. Haleluya. Nataka uelewe mtu wa Mungu ulioko hapa vizuri. Maandiko hayo yamewekwa hapo ili wewe ulioko kwenye ibada hii ujifunze kwamba uko mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Na kwa sababu uko mpango wa Mungu, huo mpango hamna mwanadamu anaweza kuzuia. Wako wachawi wamezunguka maisha yako, sawa, acha wazunguke. Wako vinyamkela, wengine hata hivi ninavyozungumza asubuhi wametoka kurusha dawa kwenye kanyumba kako ili jioni utakavyorudi bwana wale uparalyze. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, hayo mashimo waliokuchimbia watatangulia wao kutumbukia kwenye hayo mashimo katika jina la Yesu Kristo. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakupata wewe. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila ugonjwa ulioelekezwa juu yako hautakupata wewe kwa jina la Yesu. Shout amen. Hiyo mamlaka tumepewa. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za adui hazituzuru. Ndio ile tupa jeupe. Kama tunasherehekea leo Christmas, kila mtu amenoga, angalieni wadada, kila mtu kapiga kamtindo kake kichwani. Ngine kasuka hivi, ngine kalazia hivi, ngine kalazia hivi. Kwa nini tusimshukuru huyu Yesu? Asingezaliwa hii ngoma ingekuwaje? Lakini I love vile malaika alienda kumwambia huyu jamaa. Niweke hapo Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Nataka nikuonyeshe haya maneno yalivyosemwa, halafu unavyoyatafakari hayo uelewe show ambayo waliipitia hawa ili Yesu azaliwe. Ili unapokaa hapo unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, uwe unaielewa show aliyoipitia na huna mashaka hata kidogo na maisha yako. Angalia, Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumeona kwenye igizo. Biblia inasema kabla hawajakaribiana. Mwanangu Geoffrey, si umeoa juzi?
Sasa piga hesabu kabla ya tukio lile la ndoa. Umeona? Nimepita ukweni kule kwa Mama Pinela. Unamwona mtu kitu na boksi.
Mzee wa Mikito Nunu Huhu.